13. Marko mlango wa 6 mstari wa 13. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza, maana yake kuwaponya. Sasa naomba nitaje vitu vichache. Kuna inzi wa kiroho, ni maadui wasioonekana. Yaani kuna pepo la inzi, sema inzi. Sema inzi. Yaani kuna pepo fulani la inzi, kazi yake ni kuleta uharibifu, magonjwa. Unashangaa mtu unakula chakula ni kama uonekana unakula, unakunywa maji, maji haikusaidii, unakaa yani mpaka mafuta na kukataa. Haya, hili ni jini baya, ni pepo la inzi ambalo linaleta roho ya uharibifu. So mnakumbukaga wanasema kipindupindu, eh? Kwa hiyo ikitokea ukaota ndoto nzi kwenye ndoto, elewa ni hatari, ni ishara ya mashambulizi, ni ishara ya magonjwa. Sema fire. Sema leo mapepo yanayotembea kwa sura ya inzi wako nyumbani kwangu waanze kufa. Si kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Kuna viumbe ambavyo ni majini yanafaa sura ya wanyama. Nzi ni mnyama asiyeonekana kimwili, utaona kama nzi, lakini kumbe pepo limetumwa kwa ajili. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema hivi, anaweza kugeuka akawa kama nzi, anakaa kwenye bega la mtu, anasafiri na mtu mpaka anakoenda. Okay, haya magari makubwa mnaopenda kupanda wapendwa, kuna magari ukipanda unashangaa umechoka, ukienda kushuka umechoka. Kumbe kuna magari yanatumia damu za watu. Sasa sijasema uogope kupanda magari, ninamaanisha unapopanda gari omba. Kuna magari mengine yanatolewa kafara, kuna magari mengine yanaendeshwa na majini, kuna magari mengine imetolewa sadaka. Lazima tuombe. Sema majini kama nzi kwenye ardhi yangu, wanaoleta magonjwa, roho ya mashambulizi, fire. Sema wateketee nikiwa hapa. Aya. Marko 3:22-24 anasema, nao waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebule na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Yesu akajibu, ama awezaje shetani kumtoa shetani? Hakunaga ufalme unaofitinika juu ya ufalme. Kuna inzi wa kipepo unaweza kutumiwa na au kukuvamia kuleta madhara ya afya, kuleta sukari, UTI, kitu mnasema UTI. Alafu daktari anakuambia choo, choo. Hebu sema choo. Sema vyo basi hivyo. Sema vyo. So wanasemaga eti hivyo. Wanakuambia vyo vina shida gani? Uchafu eh? Wanasema UTI. Ngoja nikuulize swali. Hivi hujawahi kusikia kipindupindu? Ngoja basi, maana nataka niongee na watu wanielewe. Wangapi waliwahi kusikia kipindupindu imeua watu? Wanaokufaga sana ni nani? Asa, mbona mnijibu? Hivi kipindupindu wewe kupita kwenu? Yaani ukisikia kile ugonjwa ikija, wanaokufa ni wale watu wasafi, tena wakifika wananawa kwanza mikono yao. Yaani kwanza matunda hawali bila ku. Yaani wewe maskini ya Mungu ukichukua ile embe tu, ukichukua tu ile embe garamtoni, unapeleka mdomoni. Atakuosha. Lakini kipindupindu hamna. Unashangaa kipindupindu namkamata mtu ambaye ni stafu. Unaambiwa amekufa na kipindupindu. Nani? Yule bosi wa hapa, yule bosi mama fulani, yule msafi. Ai, yaani ukiangalia mikono, hata mikono yako wewe, si ajabu hata ndio maana mimi nakwambia isee, mbona vipi? Maana ukipeleka hivi ni kama unakangua. Lakini wanaokufa na kipindupindu, unashangaa mkono wake yani ikishika hivi ni laini. Lakini unaambiwa amekufa na nini jamani? Na kipindupindu. Sasa hii wakati mwingine ni roho. Unaambiwa UTI, UTI gani? Eti mnashiriki vyuo vingi. Wakati mwingine unakutana chooni ya kwako mwenyewe, lakini bado UTI unayo. Tena sugu. Unajikuta mpaka unasema toba. Kwani wangapi wamekuja hapo UTI imeshindikana hospitalini? Sindano, antibiotic piga, hili piga inagoma. Kumbe ni roho imekaa inaambia wewe hii sio ya kutibiwa na sindano, nenda kwa Elisha. Sisi ni roho, tumekaa kwenye tumbo, tumekaa kwenye kizazi. Kwani watu wangapi wamekuja hapo wanaambiwa una uvimbe kwenye kizazi, anaambiwa ni hawezi kubeba mimba kwa sababu kuna nini? Kuna UTI, kuna fungus. Kumbe ni roho limekaa. Mamlaka moja tu, ewe fungus, toka. Fungus nasema ametamka mwenye mamlaka, wacha tuondoke.
Unaonaje leo nikupe mamlaka? Ukifika pale getini unasema tu, kuanzia leo kwenye boma langu, yeyote anayekujaga kuzunguka, yeyote anayezika vitu, yeyote anayenizungukiaga, yeyote anayenitakia mabaya, oda natoa mamlaka ya ulimwengu wa roho na waagiza malaika wakamatwe kwenye boma, wapumbazwe, wachanganyikiwe. Nataka ndani ya siku 90 natengeneza mashujaa wa imani wakaangusha madhabahu. Sema kila jeshi la kuzimu na kwenda kuangusha. Shida yako una hofu. Una hofu mwanangu. Nataka ifike mahali ukisema tu, wewe unayenitesa kuanzia leo natamka 1 2 3, alafu na nyamaza. Serikali ya Mungu itafanya nini? Kazi. Sema kazi. Sema kazi. Jambo la pili, kuna ndege wa kichawi. Ndege wa kuchukiza wa kiroho ni maadui wasioonekana. Pepo wengine wanaitwa ndege wa kuchukiza. Sema ndege wa kuchukiza. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa pili anasema hivi, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, ule mkuu, ule mji mkuu, umekuwa masikani ya mashetani na ngome ya kiroho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Hapa kwenye boma uliopo kuna ngome za wachawi ambao ni wanafaa sura ya ndege. Unashangaa tu, au ukitoka usiku unasikia saa 7 saa 8 analia kwa sura ya nyoka. Na kuna saa ukiangalia karibu na fenzi kama kuna kitu inawaka hivi. Alafu ukisogelea hauoni tena. Ukienda mbali kidogo saa 8 saa 9. Sema ni nini inalia pale? Ukienda kumulika hata uoni. Anasema umeanguka wewe, maskani yako umefanya maskani ya ndege. Watakufa. Watakufa. Unaonaje leo udondosha ndege za kichawi zinoke? Hey. Ndio maana hata kwenu ulikotoka kuna mtu akikusemesha mara ya kwanza, mara ya pili umefia. Ngoja nikupe mfano. Nataka nifundishe ili nikiachia maombi uelewe. Kuna mtu akija kwako unaongea naye, hata kama ni mke mwenza, hata kama ni rafiki, hata kama jirani, lakini akija tu nyumbani kwako unaongea naye, kitendo tu anakuacha, unasikia unajuta. Hivi kwani nilimwambia eti lakini? Kwani nilimwambia habari ya mume wangu? Kwani nilimwambia nimefungua biashara? Kwani nilimwambia habari ya watoto wangu? Unaanza kuongea mwenyewe, lakini huku ndani moyo unafanyaje? Unajuta. Yule mtu akiondoka anaweza kakaa muda hajarudi tena. Siku akisema haki ya Mungu akija leo simwambii. Kitendo cha kufika getini, ukimwona tu sema amekuja. Hodi! Wewe mwenyewe unaanza kuvunjika moyo. Karibu, yani maana humtaki. Anakuja, karibu. Nani Eliza? Hebu nani niletee kiti hapo. Eliza, karibu. Hutaki kumuingiza ndani, unashangaa karibu mama Eliza, karibu ndani jamani. Karibu. Karibu maana hatuna hata chai. Hatuna chai lakini karibu, habari ya uzima. Unashangaa tu anaanza, hatujambo, tunaendelea vizuri. Sekunde chache unashangaa umezama. Umezama, unaropoka, unaropoka, mume wangu hivi na hivi. Akiondoka tu unajuta. Ulimwengu wa roho inakupa taarifa, yule mtu sio sahihi, ana agenda ya siri, na anapokuja kuongea na wewe kuna kitu anapeleka kwako, anaenda kusema mahali fulani. Aidha ni mtu anayetumwa, aidha ni mtu anayekupeleleza kumalize. Sasa nafsi yako inakupa ishara, huyu sio mtu sahihi kwenye maisha yako, na ni kwa sababu ana nguvu fulani, sio rahisi uweze kumshinda. Ndio maana kila akienda akirudi unashangaa unaropoka. Ngoja nikwambie mwanangu, sio kila mtu wa kumweleza siri zako hata kama yukoje. Sio kila mtu wa kumweleza mambo yako, hata mambo ya watoto wako. Ndio maana unaposema mambo yako, kuna watu wanakuja kutafiti. Ngoja, kuna mtu anakupenda sana, una kitu. Akisikia tu una baraka, amefika. Akija tu akajua, ukamweleza kila kitu, anakuacha. Akikuacha, kesho mambo yameharibika. Hakutaki tena. Hii ni ishara hao watu wanaweza wakawa na jini au irizi au maneno fulani matamu ambaye yanatoka upande wa pili kwa ajili ya kukaribia maisha. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wangapi wako tayari ni wape mamlaka? Sasa anasema wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona. Maana kuna wachawi wanaolia kama nini?
Sema leo wanaliagaje? Ngoja nikwambie. Wangapi wanajua wakisikia ndege fulani anaitwa bundi akilia sana watu wanakufa? Hata juzi pale tulipo walilia sana, walilia, walilia. Nikawa nasikia tu wanalia, wanalia. Na mbwa, ngoja nikwambie, wanyama wao wanaweza wakaona hatari kabla ya binadamu. Ngoja. Umewahi kusikia mbwa wakibweka sana na punda wakilia? Mbwa anasema yaani punda wakwaka analia, wapala analia, wapala analia. Alafu nasikia mbwa anasemaje? Na si wakwako tu, akilia tu. Unashangaa jirani kule, jirani kule. Hata ukitoka saa 8 unaweza ukashangaa karibu mtaa mzima mbwa wanalia. Na hawabweki kama kawaida. Kuna kilio cha mbwa anabweka. Mwa, mwa, lakini habweki hivyo. Mwa, mwa, mwa. Unasikia mbwa anasema punda. Maana yake punda wanaona roho za mauti zikitembea. Mbwa wanaona mauti ikitembea. Sasa wana wa Mungu hatuoni. Na wakilia hivyo, baada ya wiki 2 au mwezi, na mtu anakufa ghafla. Maanake hao wanyama wana uwezo wa kuona roho hizi zikitembea usiku zikiua mtu. Sasa watu mnalala tu. Sasa Benedikta anasema hapa kwenye kitabu cha Isaya, wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo, maana kuna watu wenye pepo, na wakati mwingine hao watu ni watu unaowafahamu wa kwenu, usiku ikifika anajigeuza na kuwa fisi. Unaonaje leo nikupe nguvu ukawashinde jamani? Unaonaje? Yani leo kuna mtu umefilisika, umechoka, hauna mwelekeo, lakini kuna anaye kushughulikia. Hivi mbona mume wako miaka na miaka anafanya hiyo kazi atoke? Mbona unajituma miaka na miaka utoke? Umelaaniwa. Kuna kitu. Sema leo nakataa. Hivi una imani? Hivi una imani? Hivi una imani? Watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi waliao, wachawi waliao kama ndege. Wangapi kwa wanasikiaga ndege wanalia? Na kuna wengine hapa nashuhudia hapa, ukisikia ndege analia unashtuka mwenyewe. Unaonaje ni mnyanyua shujaa moja ambaye kabla hajatokea madhara aonyeshwe apingane na wachawi wakati kabla hajamuua mtu? Unaonaje leo tugeuze vita kwenye malango ya adui? Nisikilize, naomba somo linapokuja namna hii usipuuze. Sema sitapuuza. Uwezo ukajua ukitoka hapa masaa machache adui amepanga nini. Naomba tukatae. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Tukaharibu wachawi waliao kama ndege. Wakati mwingine huko nyumbani kwako kuna viumbe vinatembea kwenye ardhi yako bila wewe kujua. Kwa mfano, wakati mwingine kuna watu mko hapa, huko ndani kwako unasikia bado nasema shwe shwe. Na hata ukitoka ukiangalia huoni hicho kitu. Huoni hicho kitu. Maana ulimwengu wa roho unakuambia kuna maadui wasioonekana huko kwenye ardhi yako. Wakati mwingine hapa niseme kuna wengine mkitaka kuomba unasikia kama kuna kitu kinatembea chumbani. Au hofu fulani. Au ukisema Baba katika jina la Yesu, rapa, unasikia kike. Shtuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho inakupa taarifa kuna maadui wako kwenye ardhi yako. Wao wanakujua. Ngoja nikwambie, wangapi waliwahi kuota kwenye ndoto wanapambana na mtu au ananyongwa na mtu? Au kuna mwingine huko kwenye ndoto umelala, unaota unanyongwa na mtu, alafu unapiga ukunga, alafu sauti haitoki. Yaani unapiga kelele na wakati mwingine kama unatafuta msaada mpaka unakuja kunyanyuka. Ukija kunyanyuka kweli unajikuta mpaka mwili wako wa nje unatoa jasho. Ukija kunyanyuka, aliyekuwa anakunyonga hayuko mbali, yuko hapa hapa.